Okay, baada mambo vipi? Tumekutana katika sehemu pale tulipoishia ndo tunapoanzia. Hii hapa itakuwa ni sehemu ya 5 kama sikosei. Okay? Naomba niseme na watu kwanza walionifikia katika siku ya leo kwenye hii channel yangu ya Jifunze Mix kutoka kwa Producer Daizo. Wewe kama unajijua ni mgeni wa hii channel, basi na kwamba uweze kufanya vitu viwili vya muhimu sana. Kitu cha kwanza na kwamba usubscribe, lakini pia kitu cha pili uguse alama ya kengele. Kwa nini nasema hivyo? Kitendo cha kusubscribe utakuwa mwanafamilia wa hii channel, lakini kitendo cha kugusa alama ya kengele utakuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload video hapa. Okay? Naomba niseme na watu ambao wamenifikia tena kwa mara ya kwanza, wewe kama unajua ni mgeni na umefikia hii hapa nafasi, hii hapa nani tutorial, basi naomba ufuate ile episode ya kwanza katika mzunguko huu hapa, utakuwa unaelewa kabisa. Lakini ukianzia hapa hautajua kwa sababu sielekezi nilikotoka, naanzia pale nilipoishia. Okay, ni sio mwongeaji, twende kazi.
Maana wewe
Unaona sasa hapa kitu ambacho kinataka sasa kutu, ngoja kwanza tuweke kitu hapa kingine. Nataka nifanye vocal na usmooth kidogo, twende.
ni nuru
Nitachukua preset ya smooth alafu baadaye hapo nitaweka kiwango cha 4. Twende tukazi.
yangu, tena wewe msaada wangu.
Okay. Sasa hii ni nyimbo ya band. Kitu ambacho nitakifanya hapa ni kwenda tuweke auto tune.
Maana wewe
Nitachukua nani moja hapo. Nitachukua vocal moja ndio nitaitafutia key ya beat kwamba auto tune inakaa wapi. Okay, twende.
Wewe ni nuru yangu, tena wewe kimbilio langu. Maana wewe ni nuru yangu, tena wewe msaada wangu. Maana wewe ni nuru yangu, tena wewe kimbilio langu. Maana wewe ni nuru yangu,
Okay, nitaipunguza.
tena wewe.
Nitaweka kiwango cha 30 na kitu hapo. Alafu hii hapa mimi nitaikopi. Nitakuwa naipitisha kila sawa, ngoja tu nipitishe, lakini itanilazimu tena kuja kufanya kupani left and right kwa sababu nitakapoirudisha, kwa sababu nimekopi, kwa hiyo zitafuata zote msimamo ule ule tu wa kwanza. Okay, nita paste namna hii ili tupate nani aziwe smooth, zisikike vizuri kabisa, ziwe na usoft fulani hivi. Lakini autotune usije ukaizidisha sana, weka tu yani kiasi tu, weka kiasi tu, afu ili upate mambo mazuri, weka kiasi tu. Kwaona sisi tunatia autotune kiasi tu, sio paka sana, ni kidogo tu. Okay, tunaweka autotune kidogo tu hapo ili tupate kitu kizuri. Okay, sasa hapa tunayo kazi tena ya kupani left and right. Unaona zote zimeenda huko. Kwa hiyo nitauleta huku, nitakuwa navuta huku, naruka moja, navuta hivi, acha moja, navuta huku. Basi tusikilize kwa pamoja.
Msaada wangu, maana wewe ni nuru yangu.
Kuna hizi hapa zingine naomba nizitolee autotune kwa sababu ukuta waimbaji hawajakaa kwenye key, kwa hiyo zingine zinaboa sana. Naomba tu nizizime baadhi ya vocal hapa.
Tena wewe kimbilio langu, maana wewe ni nuru yangu.
Okay, nitaacha hivyo. Sasa hapo tushamaliza. Tushamaliza kuzimix hizi. Sasa tunafanyeje?
Tena wewe
Tunafanyaje kwa kuwa nani mita yetu inahama kwa sababu imepata mzigo mkubwa? Tutaanza kuibalance sasa hapa. Twende uone.
Wangu,
Tutatumia hapa hii. Twende
maana wewe ni nuru yangu, tena wewe
hapo, tutaplay na beat.
kimbilio langu, maana wewe ni nuru yangu, tena wewe msaada wangu, maana wewe ni nuru yangu, tena wewe
Okay.
kimbilio langu, maana wewe ni nuru yangu, tena wewe.
Okay, tunakuja hapa tu, hizi hapa solo ndo tunahangaika nazo hizi.
Hukuniacha Bwana, mimi niteseke, umenionekania katika maisha yangu.
Nitaanza kuibalance hii.
Hukuniacha Bwana, mimi niteseke, nitaimba na kulisifu jina lako milele,
Nitatengeneza group hapa la main vocal, then nitazisend na zenyewe kwenye group lake, ila hapa group namba 2, na hii hapa nitaichukua nitaiweka group namba 2. Twende kazi. Twende,
lako milele, nitaimba na kulisifu
naomba tu mix hiyo moja, alafu zingine tutakuja tu share.
jina lako milele, nitaimba
Njoo tuchukue preset ya sijui iko wapi hapa, ndo nataka kupoteza. Kuna kitu hapa kipo unyama, kuna preset hapa naitafuta.
na kulisema jina lako milele. Umenionekania katika maisha yangu, hukuniacha Bwana,
Njoo tutumie tu hapa ambayo inapatikana Ala Vox Ala Compressor Stereo, ni plug ambayo unaiona iko vizuri hata wewe kukuelewa hapo.
mimi niteseke, umenionekania katika maisha yangu, hukuniacha Bwana, mimi niteseke, nitaimba na kulisifu jina lako milele, nitaimba na kulisema jina lako
Alafu njoo tuchukue kitu kingine hapa, Ala Vox Stereo kwa ajili ya kuicompress vocal.
milele, nitaimba na kulisifu jina lako milele, nitaimba
Nazingatia kwenye kipimo chetu cha mita hapo.
na kulisema jina lako milele. Umenionekania katika
Then nitatoa hapa, nitakata frequency ambazo zinaleta vurugu huko chini.
maisha yangu, huku niteseke, umenionekania katika maisha yangu, hukuniacha Bwana,
Okay, unaona?
mimi niteseke, nitaimba na kulisifu jina lako milele, nitaimba na kulisema jina lako milele, nitaimba na kulisifu
Okay. Baada ya kuwa tumeweka hizi, tutakuja tuweke kitu kingine. Nitakuja ni ngoja kwanza, kabla ya kufanya hivyo naomba tuzipe uhai.
jina lako milele, nitaimba na kulisema jina lako
Njoo tuchukue kitu kingine hapa kuipa vocal uhai. Kwenye description hapa ni njoo chukue soft. Alafu njoo chukue plug ya clap.
Tuone.
Milele. Umenionekania katika maisha yangu, hukuniacha Bwana, mimi niteseke.
Okay, baada ya pale njoo tuchukue kitu ambacho kinapatikana hapa kwenye Spart. Njoo chukue preset hii hapa, alafu tuende kazi.
Umenionekania
Alafu njoo chukue preset hapa ya nani ya Diesa.
katika maisha yangu,
Okay, alafu njoo chukue kitu kingine hapa ambacho kinapatikana kwenye ni simple sana. Zipo njia nyingi za kumix, lakini hii hapa ndo nataka watu waijue sana, wengi ambao wana sana sana machipukizi ndio itawapa wepesi wa kujua nini wanachokifanya. Alafu kadri tunavyozidi kwenda ndio tunaanza kupelekana kwenye program, kwenye plug zingine. Twende kazi.
hukuniacha Bwana, mimi niteseke. Nitaimba na
Kwenye fabaki hapa nitaweka 30 na hapa 30 kwa 30.
kulisifu
Kwenye mix hapa nitaweka 7 na hapa 7. Tutasikiliza.
jina lako milele. Nitaimba na kulisema jina lako milele. Nitaimba na kulisifu jina lako milele. Nitaimba.
Okay. Bana niseme ongeaje sana. Hapa sehemu ya 5 naomba nishie hapa, tukutane katika sehemu ya 6. Tuweze tukwenda kufanya vitu vingine. Tuweze kumalizia, bado hatujaweka autotune, hatujaweka vitu vingi, reverb delay hatujaweka. Okay, tukutane katika hiyo sehemu. Niseme ongeaji sana, naomba tukutane katika group langu. Wanaohitaji kujiunga kwenye group langu la maproducer wanifuate kwa namba hii hapo, niweze kuunganisha, tuungane na maproducer wenzetu huko, tuweze kushare vitu. Okay, lakini pia wanaohitaji plug za kununua, wanaohitaji FL Studio, yani vitu vyote vya production vinapatikana kwa bei nafuu, plug, vibando, kila kitu unachokihitaji kinapatikana hapa kwa bei nafuu. Basi ni cheki kwa namba yangu hii hapo. Tukutane katika sehemu ya 6.